Mambo yamekuwa mengi zaidi ikiwa sakata la Kariakoo Derby lilikuwa limekaa kimya kwa muda kidogo bila kujua au kufahamu hatima yake, nini kitaenda kutokea, nini inakuwaje. Tunafahamu ya kwamba mambo mengi yalijitokeza, vikao vikakaliwa, serikali ikiingilia kati ili kupata mwafaka wa hili sakata la Kariakoo Derby. Lakini taarifa ilikuwepo toka mapema Young Africans mara baada ya kuona huku hawatendewi haki ama hawajaridhishwa na maamuzi ambayo yalitolewa, Young Africans waliamua kwenda katika mahakama ya usuluhishi ambayo ni CAS, na kilichokuwa kinasubiriwa ni majibu kutoka CAS, nini kitenda kujibiwa huko na hatima ya dabi itaishia wapi. Lakini Jemedari Saidi, mchambuzi wa kimichezo, amekuja na barua ambayo imetoka CAS ikiwa inawajibu Young Africans kwa kile ambacho walikuwa wamekipeleka huko. Taarifa kutoka kwa Jemedari Saidi anasema kwamba Yanga yaangukia pua CAS, dabi ipo pale pale na haina kipengele, kipengele uje nacho wewe. Klabu ya Yanga ya Dar es Salaam imeshindwa kwenye kesi yake ya awali iliyoifungua kwenye mahakama ya usuluhishi michezoni CAS. Yanga Sports Club katika kesi ya msingi iliyoifungua dhidi ya TFF, bodi ya ligi na Simba imeomba kupewa alama 3 na mabao 3, lakini ikaiomba CAS pia izuie tarehe ya dabi isipangwe mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, yaani ile ya kudai alama 3 na mabao 3 kwa walichokisema Simba Sports Club waligomea mchezo tarehe 8 Machi 2025. Walalamikiwa Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwenye utetezi wao walipinga Yanga Sports Club kufungua kesi CAS na kuzivuka mamlaka za TFF za kisheria. Kwenye hukumu ya CAS wamekubaliana na Simba, TFF na bodi ya ligi kwamba wao CAS hawana mamlaka ya kuzuia kupangwa kwa tarehe ya dabi, lakini pia wamekubaliana na walalamikiwa kwamba wao CAS hawana pia mamlaka ya kushughulikia jambo hili kabla halijapitia kwenye mamlaka za kisheria za TFF. Hivyo basi shauri la Yanga limepigwa chini na sasa TFF na bodi ya ligi wako huru kupanga tarehe ya dabi na itapigwa kama kawaida. Kwa hukumu hii Yanga Sports Club wakigomea kucheza dabi itakapopangwa, maana yake ni kwamba watapokonywa alama 15. Je, wako tayari kwa hilo? Msimamo wao ulikuwa hakuna kucheza mechi hiyo. Anaendelea Jemedari Saidi kwamba msimamo wao ulikuwa hakuna kucheza hiyo mechi, lakini walikuwa wanategemea CAS ambako wamepigwa za uso tena, pamoja na lundo na mawakili walioorodheshwa huko CAS. Dabi haina kipengele uje nacho wewe. Hii ni taarifa kutoka kwa Jemedari Saidi, mchambuzi huyu wa kimichezo, akiwa amekuja nayo inawahusisha wananchi Young Africans mara baada ya kupeleka malalamiko yao katika mahakama ya usuluhishi ambayo ni CAS, lakini majibu yametokea. Tunakumbuka kwamba barua ilijibiwa na CAS kwamba imepokelewa na washtakiwa ilikuwa ni Simba, TFF pamoja na bodi ya ligi. Barua ndio ilikuwa inasema hivyo ya Yanga, na walihitaji kama msimamo wa Yanga ulivyokuwa ni kwamba hawatacheza tarehe yoyote ya dabi ambayo inahusishwa tarehe 8. Dabi hiyo hawataitambua, mala hawaitambui, labda msimu unaokuja ndo kutakuwa na dabi nyingine ambayo itahusisha wao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Na taarifa ndio imekuja ndo hivyo. Taratibu zilitakiwa kufuatwa na Young Africans kuanzia ngazi za chini ambazo tunazungumzia ngazi za TFF ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini majibu yametoka kutoka CAS kwa mujibu wa barua ambazo amezileta Jemedari Saidi ni kwamba Yanga wameangukia pua kwenye hii kesi, na hivyo TFF wako huru sasa kuweza kupanga tarehe nyingine ambayo Kariakoo Derby itaweza Kupigwa. Kulikuwa kuna tetesi kwamba dabi itapigwa tarehe 10 mwezi wa 5, lakini zilikuwa ni tetesi tu, bado majibu hajawekwa wazi zaidi kwenye hili, lakini mambo yamekuwa hivyo kama ambavyo tumefuatilia ama limeletwa jambo husika hapa mezani, na kama Young Africans hawataenda kucheza dabi kama namna ambavyo msimamo ulivyo, tunakumbuka ya kwamba mashabiki wengi wamekuwa na msimamo mkubwa kuhusiana na hilo swala la Kariakoo Derby kwamba hawachezi hadi kufikia hatua kuweza kuchapisha jezi zao kuhusiana na hilo swala la Kariakoo Derby. Lakini taarifa ndo hiyo, kama Young Africans hawataenda kwenye huo mchezo kitawakuta kitu kibaya tu. Tukiwa tunamaanisha kwamba kama Young Africans hawatatokea kwenye huo mchezo, adhabu ambayo itawahusu ni kukatwa alama 15. Kukatwa alama 15. Je, watakuwa tayari Young Africans kama wao kukatwa alama 15 na kusimamia msimamo wao wa kutokucheza mchezo wa Kariakoo Derby? Ndio maswali ambayo yanaweza kuulizwa kwa kiasi kikubwa, lakini mambo ndio yako hivi. Tunasubiri kuona taarifa rasmi kuhusiana na hili swala, itakuwaje, ratiba kamili kuhusiana na Kariakoo Derby. Je, hii barua ni kweli ambayo ameileta Jemedari Saidi? Ni swala pia la kusubiri kupata majibu ambayo ni halisia kwenye hili jambo ambalo linaendelea. Na wewe tupe maoni yako mtazamaji wa Mtanange TV, kama ni shabiki wa Young Africans umelipokeaje ama taarifa hii kwa upande wako umeipokeaje? Ule msimamo ambao mlikuwa nao Young Africans kutokuhitaji kucheza hii dabi bado utabaki pale pale ama itabidi tukipigwe ili kuepukana na adhabu ambazo zinaweza kujitokeza hasa za kukatwa takriban alama 15? Ukitazama Young Africans wanawania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na wako kwenye nafasi nzuri kabisa pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama ni shabiki wa Simba ama mdau wa mpira, tuambie nawe pia hili umelipokeaje kwa upande wako kuhusiana na taarifa kutoka kasi za kupigwa kwa Kariakoo Derby na Young Africans kushindwa hii kesi kutoka kasi tena. Tuambie nawe maoni yako kwenye hili, umelipokeaje, mtazamo wako kuelekea mambo haya yatakapojitokeza na dabi kama itaweza kupigwa tena kwa upya, tujuze. Lakini kubwa zaidi tu, mtazamaji wa Mtanange TV, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Lakini asante ambaye wewe tayari ni mwanafamilia wa Mtanange TV ambao umeamua kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogezea taarifa nyingi za kimichezo, hivyo endelea kuwa sambamba na Mtanange TV ili uendelee kujipatia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo tunaendelea kukusogezea hapa hapa ndani ya Mtanange TV.